Brother Dominic Salamba, habari?
Mimi niko vizuri kabisa.
Habari kabisa.
Namshukuru Mungu.
Bana, game ya Young Africans imetamatika, wamecheza na Mwembe Makumbi. Tafsiri halisi ya matokeo ya leo na squad ya Young Africans ulivyoona inaonyesha ishara gani kwenye kombe kama hili? Pengine wengi hawakutarajia Young Africans kupeleka full squad.
Yanga ilikuwa ni lazima apeleke full squad kwa sababu Yanga ana mchezo mgumu unaofuata wa NBC Premier League dhidi ya Simba. Na ukiangalia pana siku nyingi kidogo, leo tunazungumzia tarehe 22 na Yanga hana mchezo mwingine wowote wa ushindani ukitoa kombe la Muungano mpaka tarehe 3. Maana yake una almost siku kama 14 13 ambazo zimebakia. Sasa ukiwa una wachezaji wako wamepumzika tu wako idle, hawapati extensive exercise, ni rahisi kuweza kutoka kwenye match fitness. Kwa hiyo ilikuwa lazima waje na kikosi chao waweze kukitumia chote ili kuendelea kuwafanya waweze kuwa fiti na kuweza kumaintain match fitness ambayo watakwenda kuitumia. Na unajua kwamba mechi dhidi ya Simba ni mechi ngumu kwa sababu inaweza kwenda kutoa true picture au true color ya namna ambavyo msimu huu ubingwa unaweza ukawaniwa, whether wabakie nao au waweze kupoteza. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa lazima waweze kutumia kwanza kuweza kuwatumia baadhi ya nyota ambao walikuwa na majeruhi kwa muda mrefu ili waweze kurudi katika utimamu wao na kuweza kuwa tayari, lakini nyota ambao walikuwa watumiki ndio sehemu pekee ambazo kwenda kuwatumia, na wale ambao wako SB ili uweze kujua kwamba wapi ambako unaweza ukaja kuwatumia baadaye kama ni mbadala. Kwa hiyo michuano hii particularly ipo kwa ajili ya kuwafanya walimu waweze kurestructure na kuregain momentum ambayo wakati mwingine ilikuwa imepotea.
Tukiangalia performance ya wachezaji ambao wametoka majeruhi, mfano Prince Mpumelelo Dube leo ameshinda goli 2, kiwango chake umekionaje? Labda kuelekea pia kwenye mchezo wa dabi anaweza akatumika na akaisaidia Young Africans.
Kimsingi ana mwendelezo. Last match alipata magoli mawili. Leo tena amepata magoli mawili. Kwa hiyo katika mechi mbili anafanikiwa kufunga magoli 4. Ni kitu kizuri kwa mshambuliaji ambaye alikuwa kwenye majeruhi. Inazidi kumuongezea confidence na kuona kwamba kila ambacho anaweza kukifanya kinaweza kugeuka kuwa goli. Kwa hiyo inamuongezea utulivu, flexibility, lakini pia hata kuweza kujaribu, kwa sababu nikijaribu ninaweza kufunga. Ukiwa ufungi wakati mwingine hata kujaribu unashindwa. Unataka utengeze mazingira ya uhakika sana ambao wakati mwingine unakwenda unayapoteza. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba imekuwa inampa mwendelezo mzuri kuelekea kwenye mechi ya Simba na Yanga na kumfanya azidi kuwa na confidence, lakini naamini kwamba anaweza kufunga.
Kwenye hii michezo ya Mapinduzi unaiona dabi ya Kariakoo kabla ya kwenda tarehe 3 mwezi wa 5?
Inawezekana kwa sababu modo yake ilivyokaa leo Yanga ameingia nusu finali, then hapa Simba kesho anacheza na Mafunzo anaweza kapita, the same Azam anaweza kapita, Singida anaweza kapita. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba timu zote nne zinaingia katika hatua ya nusu finali, na kwa mujibu wa ratiba nilivyoiangalia, maana Yanga akipita atakutana na Azam, na kama Azam atapita, na Simba akipita atakutana na Singida. Kwa ni mechi ambazo baada ya hapo ni hatua finali. Kwa hiyo itategemeana na ambavyo Singida na Azam na wenyewe watakwenda kuzichukulia hizi mechi, lakini kuna uwezekano pia whether ni Simba na Yanga wakakutana au ikawa ni Azam na Singida. Yeah.
Haiwezi ikaleta athari kuelekea dabi sasa ligi kuu bara.
Hamna athari kwa sababu kila michuano ina approach yake, ina malengo yake, haina athari yoyote. As long as unakutana. Hata tumeshashuhudia mara kadhaa unakutana Barcelona na Atletico Madrid, wamekutana karibia mara tatu kabla ya mechi za UEFA. Kwa hiyo inaweza kutokea pia wakutana.
Mashabiki wanakuaga na zile notion zao, wanasema kuna kukimbiana, inaweza mmoja akamkimbia mwenzake kabla ligi kuu.
Inawezekana ikawepo au isiwepo, itategemeana na ambacho umekipanga, kwa sababu kuna issue, kuna option. Ukiangalia Simba ana muda mrefu hajapata kombe lolote kubwa la ushindani. Kwa hiyo anaweza akatamani kwamba okay, ngoja nianze kutengeneza confidence na kuchukua hili kombe. Kwa hiyo akawa yuko very serious, kwa sababu kwenye NBC bado hapaeleweki kwamba anaweza akaweza kumaintain kuweza kuwania ubingwa au cha atakuwa anamwachia Yanga. Kwa hiyo anaweza akaamua kuopt kwamba okay, ngoja nipambane huku nichukue hili, then ya kule niweze kuangalia kama wataangusha naweza kuchukua pia.
Kile ambacho walikuwa wanakipigania baadhi ya mashabiki, Faridi Musa kupata nafasi ya kucheza, leo umeonaje kiwango chake?
Muda ni mchache aliopata na huwezi ukafanya assessment kwa mechi kama ile, lakini nafikiri akiendelea kupewa mwendelezo inaweza kwenda kumsaidia akarudi na mechi kama hizi. Ndio mechi ambazo wakati mwingine rahisi kuweza kumrudisha mchezaji, kwa sababu ni mechi ambazo kwa sehemu kubwa mnakuwa mmedominate nyinyi kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo inafanya mtu apate confidence, azidi kujiamini, azidi kusogea na kuamini kwamba ameweza kuimarika.
Brother Dominic Salamba, tuzungumzie kidogo kinachoendelea sasa hivi kwa upande wa wachambuzi, lakini tuzungumzie halisi Young Africans kumshtaki Wilson Oruma kutokana na kile ambacho amekiongea, unadhani ni sahihi?
Ni sahihi kwa sababu wao wanachokifanya wanalinda brand yao. Yaani wote wawili wako sahihi. Wote wawili.
Yanga akisema yeye anashtaki yuko sahihi kwa sababu anaona zile ni tuhuma ambazo ametuhumiwa yeye. Lakini Oruma naye anza akasema nimeongea niko sahihi. Kwa hiyo ni issue ya kwenda kuthibitisha. Si unanielewa sijui? Yaani mimi watu sija blame Oruma au sija watu wananikoti vibaya. Nilichokisema ni kwamba tu kila mmoja ana nafasi ya kuweza kutetea nafasi yake. Yanga wanaweza kusema hapana, umeiharibu brand yetu. Na ndio kama ambavyo walivyoandika kwenye demand note yao, letter yao ya kwamba umetukosea 1 2 3 4 5, unatuchafua, unasababisha hiki, kwa hiyo we want you to do 1 2 3 4 5. Lakini na yeye anaweza akasema okay, nimefanya hivyo kwa sababu nina evidence 1 2 3 4 5. Lakini mwisho siku kwamba kama una evidence well and good, ni nzuri, lakini kama hauna evidence ni hasara kwako na inaweza kaleta repercussions. Lakini even more, wakati mwingine hata kama ukiwa una evidence it's better ukaenda kusiki kwenye mamlaka zinazohusika na mambo kama haya, kwa sababu tuhuma za matokeo, vitu kama hivyo sio kitu ambacho kinapokelewa katika mtazamo mzuri na kina picha kubwa ambayo sio njema, na ukizingatia kwamba tupo katika maandalizi ya AFCON, lakini pia ligi yetu inakuwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza katendeka, hatusemi kwamba kama yanafanyika ni mambo mazuri tuweze kuya-entertain, lakini tutafute namna bora ya kuweza kufikisha ujumbe kwa wahusika ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa na kuweza kukomesha matukio kama haya.
Wachambuzi mara nyingi kazi yao ni kuongea, pengine hii haiwezi ikaleta athari watu kuogopa kufunguka na tofauti. Wachambuzi wengi wamekuwa wakiongea vitu tofauti, pengine kesi yake yeye na wachambuzi wengine bila viongea kuna tofauti mkubwa.
Ukisema wachambuzi wamezoea kuongea, haina maana uongee kila kitu. Ongea yale ambayo yapo kwenye your scope. Yaani kupewa mic hivi hakukufanya uzungumze kila kitu hata ambacho kielewe. Kwa hiyo lazima kuwe kuna limit kwenye kila kitu, kuna limit. Na lakini kuna ethics of conduct, code of conduct, kwa maana kwamba kuna maadili ya kufanya hizi kazi, kuna mipaka, kuna sheria, kuna TCRA, kuna kanuni, ni vitu ni vingi. Kwa hiyo hata kama umepata nafasi ya kuweza kuzungumza, hatusemi kwamba watu wasikosoe. Kuna tofauti kati ya kukosoa na kutuhumu. Lazima waandishi muweze kutofautisha. Kuna kukosoa. Leo nikisema Yanga alikutana na mechi rahisi, alikutana na timu kibonde, sawa, ambayo haikuwa na uwezo. Hii ni mawazo yangu mimi ninayatoa. Sawa, Yanga timu yao ni mbovu, ninakosoa. Mwalimu wa Yanga hana ubora wowote, mbinu zao hazikuwa bora, hiyo ni mimi nakosoa. Ni tofauti na kusema kwamba Yanga leo kapata matokeo kwa sababu ya hivyo ambavyo vinazungumzika, sio kitu. Maana sasa pale unakwenda unaingiza klabu katika tuhuma nyingine ambazo zinaweza kwenda kuichafua klabu au kuifanya ipate madhara kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hatuzuiliwi sisi kuweza kutoa our opinions, kuweza kutoa mawazo yetu, mitazamo yetu, lakini tunapotoa lazima tuangalie ustamilivu lakini na ustawi wa taasisi nyingine au na watu wengine. Ni vitu ambavyo vinategemeana. Tunategemea taasisi hizi na sisi wanatutegemea pia, lakini lazima kila mmoja aishi kwenye mstari wake bila kuathiri na kudogosha ukubwa wa mwenzake.
Kwa mchambuzi mwenyewe binafsi sasa kwenye hili kujinasua kwake, labda pengine ana nafasi bado ya kuomba radhi.
Sasa yaani ukisema kwamba aombe radhi, maana yake ni kama tayari ushamtia kwenye hatari kwamba alichokiongea hakina uhalisia. Si unanielewa? Yaani nataka tu unielewe. Yaani ukisema omba radhi, maana yake ni kama alichokizungumza mimi nacho kwamba hakijathibitika. Ila mimi ninachosema ni kwamba akiona kwamba alichokizungumza hawezi kukithibitisha kikawa kina ushahidi tangible, ni vema akaomba radhi. Ila kama anaamini kwamba ana muscles za kuweza kuthibitisha kile ambacho amekiongea na kikawa kina impact, ni vema akaendelea.
Wapo wachambuzi naona kwa upande wao kama wanakiingia kifua, wanasema wana uthibitisho.
Huo ni utamaduni wa Watanzania wengi kupenda kuingizana machaka. Sisi, wewe sio mgeni. Mitandao ya kijamii na watu wana tabia hiyo. Yaani wanakupampu baadaye wanakuacha peke yako. Yaani ni kitu cha kawaida sana. Watakupampu pampu ili wewe ujae, kisha kesho kutwa umuone hata mtu mmoja. Utakapoitwa utaitwa Amani au Babu Ali for your name. Si umeona ile barua kutoka pale? Umeona pale kuna mtu mwingine ambaye amewekwa with, imeandikwa jina lake majina yake yeye. Majina yake yeye. Sio with reflect au na nani mwingine, yuko yeye. Kwa hiyo lazima ujue kwamba sio kile ambacho utakuwa wanakupublishize watu wanakupampu kikaa kina mantiki. Hapana. Kwa hiyo lazima mwenyewe ukae ustand. Ila ukiona uko vizuri unaweza kufanya, sio kitu kibaya.
Na sisi tunategemea kuona mpira ukiimarika. Hatupendi kuona mambo yakitokea. Kama tunazungumza kuhusu waamuzi na vitu vingine, why not clubs? Kama ni kweli na ushahidi wa klabu Yanga wanayofanya, labda na mechi ya Mbeya City kuna vitu vingine viliendelea, ausaidie mpira kwa anavyojua. Kama itakuwa zilikuwa ni story baada ya habari mbele ya kamera, anapaswa kuweza kuwajibika kwa kuomba radhi. Yeah.
Kuna watu wanashauri Yanga imewekeza zaidi uwanjani, wangeamua kucheza mpira tu, wangeacha vitu.
Sasa uwanjani inaathirika na hivi vitu. Unajua nyinyi mnaona jambo dogo sana. Labda kwa mfano mmoja mdogo nikupatie. Yanga ana wadhamini kadhaa wa betting, makampuni ya simu, makampuni ya benki na vitu vingine. Unapozungumzia kitu reputations ya club, sawa, maana yake reputations ni ile hadhi ya club au hadhi ya taasisi. Leo tukisema kuna vitu vingine vinaendelea, maana yake unakwenda kutia doa na kufanya watu wengine washindwe kufanya kazi na wewe. Sio, unanielewa? Unaelewa sio? Kwa hiyo tuhuma sio nzuri. Lakini pia rais wa hiyo klabu ndio mwenyekiti wa vilabu. Leo kama timu yako inaonekana inafanya michezo ya tofauti, kesho atakuwa na guts gani za kuweza kukemea katika international arenas? Yaani anawezaje kuzungumzia mambo ya rushwa na vitu vingine ikiwa mwenyewe klabu yake inatuhumiwa? Yeye akiwa ni kiongozi ambaye anataka kwenda kwenye good governance. Kwa hiyo sio jambo la kuliangalia tu kishabiki, ni jambo ambalo lina athari kubwa kwenye taasisi nyingine. Nikasema kwamba unapokuwa unatoa your opinions, mawazo yako yatoe, kosoa, elimisha, kanya pasipo kuathiri ustawi wa taasisi nyingine.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako brother Dominic Salamba.
Karibu sana.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza vitu kadhaa hapo ambavyo viko trending kwenye soka hivi sasa. Pointi ya msingi, mimi nikiwa na brother Dominic Salamba, tuachie maoni yako hapo chini, itakuwa vizuri sana. Subscribe pia YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Tuko wazi saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku. Matawi yetu yote Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Tua Ngoma kwa Sako. Huduma zinaendelea, tunakusubiri mteja wetu na hakuna foleni. Wahudumu wetu wapo kwa ajili ya kuhudumia hapo kwa wingi. Utapata huduma bora na kwa haraka bila kuharibu ubora na kuzingatia afya ya mteja. Huduma nyingi sana. Unisex ni saluni ambayo wanatoa huduma kwa wanawake na wanaume pia. Wahi mapema, fika katika saluni zetu upate huduma bora. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.